Hapo napo umecheza, hapo napo umeharibu.
Msichana, msichana, msichana,
Hapa napo umeharibu. Ujui penye ninatoka.
Nimekuja na daktari.
msichana,
Ujui kwetu, ujui babu yangu, ujui
Kamsa ijaongea madam.
msichana,
wewe.
Sasa babu yako ako na nini
Nashangaa hata sioni.
Utuelewi, wewe ujui, wewe
sasa? Ona, wewe hujui daktari ni
msichana,
Baba.
nani?
Wewe utujui wewe. Chenye umefanyia huyu mzee, wewe utujui.
msichana,
Nini mbaya?
Wewe utujui.
msichana, msichana,
Nini unaniita? Niko na deni yako.
hauna deni yangu, lakini utakuwa na deni yangu.
Nini unaniita?
Umesema huyu dada anasema kuna 6M yenye iko kwa account. Ni uongo ama ni ukweli?
Hiyo ni ukweli.
Ni ukweli. Hizi pesa ni za nani? Mbele ya bibi yako na bibi ambaye umemwacha
Hizo zenye ziko kwa account hizo ni zake hizo.
ni zake. Umesikia? Hii furaha yenye ulikuwa unafurahia, umepata baby boy. Unaona sasa?
Hana kakitu.
Umesikia pesa, pesa, pesa ni ya huyu. So hii pesa ikitoka bado utaendelea kupenda Osoro.
Hebu wewe endelea kufanya chenye unafanya.
Kwa hivyo kwa hii pesa yote hii yako yote hii tuseme hii pesa yote umechuna kutoka kwa Osoro.
Na Osoro mwenyewe hata hana kitu. Sasa nafikiria nimeinvest. Hiyo nimeinvest kwa jina yangu ni yangu. Ye kama ananyang'anywa vitu na huyo kokomeloni wake wanapaki hivyo. Mimi siwezi kaa na mtu mwenye hana pesa.
Na kwa nini uliamua kumweka kwa wheelchair? Si ungechukua pesa umwache tu.
Sasa si unajua angekuwa na nguvu. Lakini akikuwa hapo hivyo unaona Osoro alimwacha juu ako kwa wheelchair.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Naomi, kuna kitu nimefanya. Huyo bibi na bwana wa ndio wanakuja. Sasa nataka utulie niwaone ni nini wanakuja kufanya, tuwasikize.
Ni maajabu.
Sawa sawa.
Maajabu.
Yeah.
What's going on? Babe, Naomi anafanya nini hapa? Anafanya nini hapa? Oh, ndio mpango umepanga, si ndio?
Hata mimi nashangaa, nashangaa babe, nashangaa hata nashangaa.
Naomi anafanya nini hapa?
Una shida nikiwa hapa.
So ulinidanganya tu ndo huyu Naomi
Umekaa mkifanya?
Una shida nikiwa hapa.
hapa.
Zi babe, mimi nashangaa.
Naomi anafanya nini hapa?
Hata nashangaa.
Huyu anafanya nini hapa?
Uko na shida nikiwa hapa.
Bado uko shida na nini huyu?
Sasa wako na nani huyu?
Wewe unajua hapa ni kwa nani?
Mnaulizana nini na huyu tena ako hapa nini?
Unajua hapa ni kwa nani?
Nani wako na huyu?
Hapa ni kwangu, madam.
Nani wako naye hata nashangaa?
Hauja move on. Madam, hapa ni kwangu.
Nani wako na yeye?
Nisha move on, simtaki, nimekuachia bwana.
Hauja move on.
Mi niko kwa mchanga yangu madam.
Na unafanya nini hapa? Mchanga wako vitu, mchanga wako ni unazikwa hapa.
Nataka uelewe hii mchanga ni yangu.
Mchanga wako vitu
Ah,
Nani huyu?
gani?
ulikuwa unafikiria nakufa?
Nini inaendelea kwani hapa hivi?
Sikufi.
Utakufa tu.
Wewe unasema nini inaendelea?
Sikufi, nitaishi.
Uone babaka hata atembei.
Nitaishi.
Unafanya nini hapa?
Nitaishi.
Babe,
Ehe.
nini mbaya?
What's going on?
Hii ndio mwanzo.
Nini
Nini
Baba,
unafanya nini?
mbaya?
hii ndio mwanzo.
Daddy!
Ndio mwanzo.
Huyu nani huyu?
Woo!
Wewe utakalia.
Daddy! What's going on? Nini inaendelea?
Mtadu. Namba?
Nini mbaya na dad?
Nini mbaya? Nini mbaya?
Nini mbaya na dad?
Eh? Nini mbaya?
Yeye ndiye atakalia hii.
Daddy!
Umefanya nini huyu?
Daddy, nini mbaya?
Umefanya nini babangu?
Muulize mwenyewe.
Nini mmefanyia dad?
Muulize.
Nini mbaya?
Mchawi, nini unafanyia dad wewe?
Nyinyi ndio wachawi, nyinyi ndio wachawi.
Wachawi, dad anafanya nini? Nini mbaya na dad?
Alikuwa ananiroga akaanguka huko.
Niki baba. Niki baba.
Wewe ni nini mbaya na dad?
Wewe usinilete.
Utaniambia nini nafanya na dad? Nini mbaya na dad?
Madam.
Mmefanya nini?
Ndio huyo mchawi wenyu.
Umefanya nini?
Umemfanyia nini?
Mchawi wenyu.
Umefanya nini?
Ni uchawi zenyu.
Mchawi aje na
Umefanya nini?
Kwanza nyinyi mkiwa watatu, mweao ya thei.
imefanyika nini?
Nini mbaya na wewe?
Mweao wachawi.
Imefanyika nini?
Umefanya nini huyu?
Explain for me.
Anauliwa na mashetani zake.
Imefanyika nini na dad?
Na bado
Babangu ana hizi mambo.
Imefanyika nini?
next ni wewe. Alafu kuache.
Imefanyika nini na wewe?
Hii kiti mnaiona hii? Hii ndio mtakalia.
Umefanya nini dad? Umefanya nini?
Nakwambia madamu, hii kiti mtaikalia. Mnaona zile vitu, zile vitu zote mmenifanyia, back to the sender.
Back to sender, siwezi kalia. Back to sender, siwezi kalia. Siwezi kalia.
Utakalia.
Ona huyu.
Ndio huyo.
Kai.
Hiyo ndio nini? Hiyo ndio ya kwanza.
Jesus.
Sasa hiyo ni
Umefanya nini dad? Umeamua kutuletea mkanga? Kwani imefikia hapo hadi umeleta mkanga?
Huyu si mganga, huyu ni daktari.
Umefanyia daktari mkanga amefanyia nini dad?
Nini mbaya Naomi? Nani huyu umemletea hapa hivi?
Amefanya nini dad?
Na unafurahia?
Vizuri sana, hata nasikia vizuri sana.
Babe, hebu uliza huyu kokomeloni wako amefanyia nini dad?
Mimi Kokomelo.
Hebu muulize amefanyia nini dad?
Mimi sielewi.
Muulizeni, ulizeni, muulize.
Unaelewa kweli?
Sasa kama hata ongei.
Wewe ni kama hata uelewi nini
Ako na nguvu.
Sinashangaa.
nafanya. Hebu muulize amefanyia nini dad?
Ako na nguvu. Ulize, muulize mwenyewe.
Dada ongei, ana sauti aongei.
Dad, wamekupea nini? Wamekupea nini dad?
Ameisha, vitu zake zote zimechukuliwa, hata zenyu zinakuja zinachukuliwa leo leo.
Wamekufanyia nini?
Vitu gani hizo sielewi hata?
Hizo mashetani zenyu.
Vitu gani?
Mashetani gani unaongelelea?
Mashetani gani unaongelea wewe? Wewe unajua mashetani unaongelea wewe?
Yes.
Niko na ukweli.
Wewe unajua kitu unaongelea wewe?
Niko na ukweli. Vitu tumetoa huku kwa hizi bomba zenyu.
Wewe unajua kitu unaongelea wewe?
Najua.
Nki bagokora?
Wacha tu kwa kiwete, utatoka hapa kama uoni. Unajua kitu unaongelea wewe?
Hii kiti ni nyinyi mtakalia. Hapa naamka, hapa naamka
Hapo
Huyu ni nani?
nikae.
utakaa hapo milele.
Naomi.
Eh?
Hapo napo utoki.
Huyu ni nani huyu?
Huyu ndiye alichukua bibi bwana yangu.
Hapo napo utoki.
Huyu ndiye alichukua bwana yangu.
Huyu ndiye alichukua bwanako.
Hapo napo utoki, utatoka hapa kama
Huyu ndio Osoro.
Eh, huyu ndio Osoro mwenyewe.
uoni. Chenye umefanyia dad haujui.
Huyu ndio Osoro.
Utatoka hapa kama uoni.
Back to the center.
Wacha hata kutembea
Huyu ndio Osoro.
Huyu ndio Osoro.
Mimi ndio Osoro.
utembee, wacha kuona utaona. Chenye umefanyia dad. Ha, hapo napo umecheza, hapo
Nasikia daktari venye anaongea.
Msichana.
napo umeharibu.
Msichana.
Hapa napo umeharibu. Hujui
Msichana.
Leo nimekuja na daktari.
penye ninatoka.
Msichana.
Hujui kwetu, hujui babu yangu, hujui
Musa itaongea madam.
Msichana.
wewe.
Nashangaa hata sioni.
Sasa babu yako ako na nini sasa?
Hutuelewi, wewe hujui, wewe hutujui.
Oh, na wewe hujui daktari ni
Msichana.
Nini baba?
nani?
Wewe hutujui wewe. Chenye umefanyia huyu mzee, wewe
Wacha.
Msichana.
hutujui.
Nini mbaya?
Wewe hutujui.
Msichana. Msichana.
Nini unaniita? Niko na deni yako.
Nki bagokora?
Hauna deni yangu, lakini utakuwa na deni yangu.
Nini unaniita? Aje sasa?
Mimi sielewi mambo gani?
Mmeisha.
Huyu ndio mnapigania mzee.
Tunaisha aje azin?
Eh. Lakini nilimwachia daktari. Sitaki mzee tena. Wacha wakae.
Na kama ungekuwa unataka mzee unafanya nini hapa?
Kuna ile kitu nimekujia hapa.
Osoro,
Eh.
Osoro mwenyewe najua. We ndio hujui.
umeiniona?
Ah, sikujui.
Haunijui?
Eh, sikujui.
Hujaisikia hata wakiongea Daktari Ondigo mahali?
Eh? Daktari jina nishaisikia lakini kumi kupatana naye ndio nakuona saizi sijai kupata in person.
Huyu ndio Ndigo mwenyewe basi.
Eh.
Uko tayari kukutana na fimbo ya Musa?
Eh, kusema ukweli mimi juu sielewi kile inaendelea.
Kijana amepiga tattoo na hela za mwenyewe.
Eh?
Kijana mpiga tattoo, mambo vipi?
Osoro?
Ng'aki.
Mbuyande.
Yabiko sambe bono. Na ukwanire tukanga koigwa.
Eh?
Yabiko sambe.
Eh, mimi nashangaa.
Osoro?
Daktari nacha gotige.
Eh?
Umewahi kutana na fimbo ya Musa?
Eh, mimi kwa kweli kile unaongea mimi naisikia kwa sasa.
Yani karanza.
Sijui nini inaendelea hapa hivi.
Hauijui kabisa.
Eh, kusema ukweli sijui.
Sura watwibire.
Nataka nikutume kwa dakika moja.
Dad, relax.
Eh.
Hebu enda ulize yule mzee amewahi kutana na fimbo ya Musa.
Relax dad, wamekufanyia nini? Wamekufanyia nini dad?
Nenda tu pale muulize, umewahi kutana na fimbo ya Musa?
Relax.
Tumekwisha.
Hebu muulize.
Wametufanyia nini dad?
Tumekwisha.
Nilikwambia nikianza kazi sitaki huruma.
Wamefanya nini?
Hello.
Wamechukua vitu zetu.
Sawa sawa.
Nini mbaya?
Kwa sababu nimeanza kuona
Vitu zote
Unajua
umeanza kuwa na huruma.
zimeenda.
Sina huruma na wao.
daktari ananituma hapa nikwambie kama umewahi kutana na fimbo ya Musa ni nini?
Sawa sawa. Nikianza kazi wachana mimi nifanye kazi yangu.
Ni nini hiyo?
Sielewi, mimi nashangaa
Sawa.
Nikimaliza utaniambia.
Sikubali kushika hiyo fimbo.
ni mambo gani?
Ni nini hiyo?
Eh?
Ukishika
Uchawi,
Eh?
ni uchawi.
uchawi iko ndani hapo.
Eh?
Kuja na hiyo kiti pande hii.
Uchawi iko kwa fimbo hiyo.
Eh?
Uchawi iko kwa fimbo hiyo.
Kwani yeye ni mchawi kutuliko?
Kwani
Anajua sana.
Wametumaliza na fimbo hiyo, wametumaliza na fimbo hiyo.
sinasikia ni daktari.
Si daktari tena.
Walikuja na fimbo hiyo, walitangulia kwa gate, wakaniforce kufungua gate.
Kuja, kuja, kuja.
Kwani si daktari tena ni mkanga ama ni mchawi?
Osoro. Vizuri. Mzee amekwambia fimbo ya Musa ni nini?
Mzee ananiambia muliingia from hapo
Imekwisha.
Sawa sawa. Sasa kuna mambo mawili nataka nikuulize.
haelewi kunaenda aje. Niulize.
Na uniambie ukweli na ukuwe tayari kusaidika.
Mhm.
Kwa sababu kitu ya kwanza,
Na ni kweli. Aha.
dada unaweza kaa tu hapo. Na wewe unaweza simama. Wewe bado ni kijana, simama tu.
Mm.
Mimi ni daktari ninayehudumia wale watu ambao wamedhulumiwa.
Aha.
Kama umedhulumiwa, utapata haki yako. Kama bibi yako amedhulumiwa, atapata haki yake.
Mhm.
Kama babako amedhulumiwa, atapata haki yake. Kama yule mama Naomi amedhulumiwa na kuwekwa kwa wheelchair, fimbo ya Musa itampa haki yake.
Mhm.
Umewahi sikia fimbo ya Musa kwenye Biblia iliyopasua bahari, wana wa Israeli wakapita?
Hiyo kwa
Hiyo umesikia?
Hiyo tumesikia.
nishaisikia.
Umesikia?
Eh.
Sasa leo unajisikiaje ukikutana na fimbo ya Musa macho kwa macho na ukamuona daktari anayeihudumia saa hii inayomuongoza na inafanya na inatimiza haki yake? Unajisikiaje Bwana Osoro?
Mi kusema ukweli siwezi mind kuona juu nashangaa nini inaendelea. Hata mimi mwenyewe nimeshtuka.
Kwa hivyo unataka kushuhudia.
Na nitashuhudia
Lakini ni kama si uchawi juu sasa kama dadi anasema ni uchawi, hiyo ni simba ya Musa gani?
sasa.
Unajua hata kwa wakati wa Yesu, Simeoni ambaye alikuwa ni mchawi mkuu, baada ya kuona kile ambao Yesu alikuwa anafanya, Simeoni alienda akamuuliza, si tafadhali uniusie uchawi yako kidogo?
Ni fimbo gani?
Unakumbuka kitu kama hiyo kwa Biblia?
Nishaisikia story kama hiyo.
Hawa wasomangi Bible.
Je, unakumbuka fimbo ya Musa Farao Wachawi wake kurusha tule tufimbo chini, na baadaye Musa akarusha yake ikameza zile nyoka.
Eh, hiyo najua.
Kwa hivyo inakumaanisha kulikuwa na ucha.
Kulikuwa na uchawi.
Sasa inategemea ni nani ambaye ni mchawi mkubwa kuliko mwingine.
Mwingine.
Dada, ungependa haki yako itendeke?
Yeah.
Osoro, ungependa haki yako itendeke?
Hapo kweli.
Ungependa haki ya huyu mama itendeke?
Ni kweli.
Itikia, ungependa haki yake itendeke?
Ni kweli.
Ungependa haki ya babako itendeke?
Ni kweli.
Unajua babako amezingira hii boma na 2 million. Hiyo unajua? Hebu mweleze alifanya nini? Muulize alifanya nini?
Osoro,
Hebu niambie juu sasa sielewi.
tumekwisha.
Nini inafanyika?
Angalia. Angalia. Tumekwisha. Pesa imeenda.
Haki ya kila mtu lazima ifanye nini? Itendeke. Bwana Osoro, nimekueleza naitwa Dr. Ondigo. Mwongozo wa fimbo ya Musa. Hebu nieleze kwa ufupi, yule ni nani? Wacha kustuka, nataka yule ni nani?
Huyo tulikuwa naye ng'ambo. Na tulikuwa nakaa kama mke na mume.
Mlikuwa mnakaa kama mke na mume. Tulia hapo hapo hapo. Huyu ni nani kwako?
Huyu ndiye mwenye saizi nimemuoa huku vile tuliregea.
Na huyu?
Huyo tulipart ways na yeye.
Mlipart ways. Tulia hapo hapo hapo. Dada, niambie jina yako. Usishangae, niambie tu jina yako. Haki yako itatendeka. Mimi hupenda haki za kila mtu ifanyike.
Naitwa Alina.
Alina. Unamjua ule?
Namjua.
Unamjua huyu?
Namjua.
Huyu ni nani kwako?
Ni mume wangu.
Na yule ni nani kwako?
Alikuwa mke wake. Lakini hawakuoana.
Hawakuoana. Harusi nani alikuwa alisimamia?
Mimi najua ni mume wangu.
Mume wako ndiye alisimamia. Unampenda huyu?
Eh, nampenda.
Songea hapa karibu nikuulize kitu. Hii fimbo inanionyesha unampenda huyu kwa sababu ya pesa. Ni uongo ama ni ukweli?
Aje sasa?
Si unampenda kwa sababu ya pesa yake?
Mi si nampenda.
Wacha kudanganya. Si unampenda kwa sababu ya pesa? Osoro, unajua pesa zikiisha huyu anaenda? Unajua hivyo?
Hiyo sina habari, daktari.
Hujui kama pesa zikiisha huyu anaenda?
Sina habari yoyote.
Leo ni tarehe ngapi? Tulia hivyo hivyo hivyo. Ni saa ngapi saa hii? Uko na saa, hauna saa? Uko na simu, angalia kwa simu ni tarehe ngapi? Saa.
Saa hii inaelekea saa 12.
Saa 12. Haya maneno yasitoke kwa kinywa yako. Kuna siku utakumbuka haya maneno. Huyu anakupenda kwa sababu ya pesa.
Babe, si ukweli. Si unajua nakupenda.
Sasa labda unifafanulie sababu mahali imefika ni kama
Unajua pesa zikiisha huyu hatakuwa.
Hapo daktari sasa sina Sina zaidi hapo.
Haya. Hauna zaidi hapo kujua. Si ndio? Kaa hapa. Kaa hapa. Kaa. Usiogope, kaa.
Kwa nini nikae?
Kaa tu, kaa usiogope. Haki yako Hakuna uchawi.
Na kama ni uchawi?
Kaa. Hakuna uchawi. Si unaona hakuna uchawi. Hebu uliza huyu mzee kwa nini ako hivi?
Najua najaribu kumuuliza, lakini maneno ananiambia sielewi juu anipi utaratibu ya nini naendelea. Nimemuuliza mara kama tatu, namwambia nini naendelea. Anipi utaratibu ya kile naendelea, ananiambia Nampenda kama mzazi lazima nimpende.
Unapenda babako? Kama unapenda babako, uko tayari yule atoke kwa ile wheelchair kwa sababu mnajua ni kitu gani imefanyika ni yule akakaa kwa wheelchair.
Kusema kweli, reason yeye kuwa pale hivi sina sijui.
Huyu hajai kuambia ni nini alifanya?
Hajai nieleza kusema kweli.
Hakuna kitu nilifanya.
Hapo hajai nieleza kabisa.
Kati ya huyu na huyu nani unapenda?
Mimi kwa sasa kusema kweli nampenda huyu.
Unapenda huyu. So upendi yule. Lakini kuna siku ulikuwa unapenda yule.
Kusema juu hata ndiye aliniita kule mahali alikuwa, so inamaanisha
Na hujui vile kulibadilika ukaanza kupenda huyu.
Jipata tu.
Ulijipata umependa huyu. Hata harusi vile mmeplani, vile iliingia katikati, unashindwa ilikuwaje?
Sielewi, kile najua tu niko na yeye na nampenda. So,
Osoro, how old are you?
Mimi saizi niko miaka 34.
Do you love yourself?
Eh, najipenda.
Unajipenda sana.
Eh.
If you love yourself, can you do justice for that lady?
Maybe unieleze juu sasa sijui naweza msaidia aje. Juu mimi tulijaribu tukiwa kule.
Do you know why we are here?
Sina uhakika, but sawa.
My dear, hebu mueleze ni kwa nini tuko hapa.
Nimekuja hapa kukujia mali yangu. Hii ndio shamba yenye tulinunua ya kwanza, tukanunulia baba yako. Nikamnunulia hii shamba milioni 2, 2.5. Hii nyumba nayo nikauziwa 1.5. Hiyo pesa yote ni mimi nilitoa. Wewe ulitoa kitu? Haukutoa anything. Baba nikamtumia pesa. Akikaakaa ananitisha pesa. Hizo pesa ndizo bado zinatumika kuleta hizi vitu zote. Hizi sijui za kulinda boma na nini, hizo vitu zote. So mi niko hapa nimekujia tu haki yangu. Nataka tu mali yangu yote. Hakuna kitu, yani ile pesa yangu yote pahali pesa yangu iliingia, as long as ulisema utaoa huyu, we kaa tu na bibi yako. Mi nataka mali yangu. Na ndio nimekujia. That's why nimekuja na Dr. Ondigo anitishie, anidaishie. Juu mimi nimekuwa mnyonge, sina mtu wa kunidaishia. Babangu mmemweka hospitali, mama ako hospitalini, dada yangu sasa ndio wa kukaa na wazazi. So mi nataka tu haki yangu, ndio nataka. Ndio nimekujia hapa hivi unaniona. Hamjai nionyesha hapa. Daktari amenisaidia kupitia fimbo ya Musa tumefika.
Ni ukweli huyu hajaifika hapa. Unashangaa kumuona?
Aje, kusema kweli hajaifika.
Hata wewe umeshangaa kutuona hapa hivi.
Nimeingia kwa gate.
Hata huyu hakuwa anajua kama huyu ako hapa, ameshangaa, si ndio? Si umeshangaa kutuona hapa hivi?
Nimeshangaa juu najua ajua hapa.
Sasa haki ya kila mtu lazima ipatikane, ndio sababu huyu mama ametia bidii akafika hapa hivi.
Nashangaa kwani alijua aje?
Unaona? Sasa Osoro, nimekuuliza swali rahisi. Unajipenda?
Eh, najipenda.
Nataka nikupatie mwelekeo. Mwelekeo wa Dr. Ondigo. Nikitumia hii fimbo. Kama hakuna ukweli kuna consequences. Consequences ya kwanza, kuna madhara ya kuchanganyikiwa. Kuchanganyikiwa ni vile unaona huyu mzee amechanganyikiwa. This is your dad, si ndio?
Eh.
Alikataa kuongea ukweli, ndio sababu unamuona hivi. Na sio hii, kuna ingine inakuja. Kuna mtu atakula hizi nyasi hapa mpaka utaanza kushangaa. Si ati mimi nakutishia, nakwambia tu ukweli. Hiyo ndio kazi ya Dr. Ondigo. Consequences ya pili, kati yenu wawili kuna mtu atakalia hii wheelchair, na sio hii, atafute yake. Sasa yeye hatujui atatafuta gani. Eli huyu ako na pesa, yeye anatumia inaitwaje? Electrical. Eli huyu. Sasa nyinyi mtatumia ile ya kusukumwa, mmoja wenu.
Pesa yako yote ilienda kwa hii nyumba mami. Ngapi?
7.5.
7.5. We.
In short, hii kiwanja yote na hizi building zote zimenikula 10.
10.
Umesikia?
Nimesikia.
Umesikia?
Na mlinunua ikiwa hivi? Mzee akaingia tu ameketi.
Sasa unajua mimi Bwana Brighton najaribu kuhurumia hao vijana, maana hao vijana ni wadogo sana. Nimewapatia choice na ndio hizi mimi naendelea kupatiana. Nimekuambia kuna mtu atachanganyikiwa vile huyu mzee amechanganyikiwa. Kati yenu mmoja kuna mwenye atakalia wheelchair. That means ile kitu yenye alifanya naye itamrudia.
Back to the
Unataka nikushangaze? Unataka nikushangaze? Unajua huyu mama atatembea?
Aje? Hawezi.
Sawa, very good. Aje?
Hawezi.
Hata mimi nashindwa itakuwaje? Hata mimi sijui.
Hawezi.
Hawezi.
Sababu
Unajua unaweza kuwa wewe ndio mmoja wao kuja kukalia hii wheelchair. Sema haiwezekani.
Haiwezekani.
Osoro?
Unajua nashangaa sababu tukiwa huko nje tulienda hospitali zote.
Ikasemekana haiwezekani.
Ikashindikana, so
Na nimekuuliza hii ni ya nani?
Fimbo ya Musa.
Very good. Fimbo ya Musa, si ndio? Bado naendelea kuwapatia chance. Osoro. Choice consequences number 3. Nishakwambia number 1 na number 2.
Kuna mtu atakuwa anatembea barabara akiokota makaratasi, atakuwa anakula kwa mapipa. Hapa mahali mnatupa dustbin wapi? Mzee amechanganyikiwa. Kuna mtu atakuwa anakula takataka mahali takataka inatupwa, ndiye anaenda anatafuta chakula kukula hapo. That means kati yenu watatu kuna mtu ataokota makaratasi, atakuwa wazimu, kuna mtu atakalia ile wheelchair na kuna mtu atakula nyasi. Choice ni yenu, muniambie haki ya yule mama itapatikana ama bado. Uwanja ni wenu, mnijibu ama mjibu Naomi.
Si hii nyumba tu tuwape. Kama shida ni hii,
Tuwapatie ruhusa mwanze mfanye nini mkutano.
kama shida tu ni hii.
Fanya hivi, enda pale hivi muongeleshana alafu mkuje. Pale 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 hivi. Ongeleshana mkuje.
Baby, wewe unaona aje?
Mzee,
Heri tuwape tu ama
haki ya kila mtu lazima ifanyike.
Sasa mimi nakuomba tu ni
Hiyo ndio haki ya daktari. Mimi sijakuja kudhulumu na sipendi kudhulumu.
tu yao kila kitu
Kila mmoja apate haki yake.
yao
ndio ombee mzee arudi vizuri, kila kitu irudi sawa.
Yule mama apate haki yake, aendelee na maisha yake.
Sasa kama hakuna haja, unaona,
Na wewe upate haki yako, uendelee na maisha yako.
hakuna amani kabisa.
Na kama uliuzika, haki yako pia iko.
Nyumba tunasema tuwachukue, wachukue tu ndio
wachukue.
Umestuka mzee?
mzee arudi kawaida, tuishi tu maisha yetu.
Kila mtu hakuna chenye alipanda.
Sasa tutabaki bure.
Umestuka? Kila mtu afanya nini?
Tubaki bure, lakini sasa
Hakuna chenye alipanda.
Kenya alipanda, si ndio?
inaendelea.
Haya.
Sina huruma.
Maliza mkutano mkuje mnijibu.
Sasa imefikia wakati kuisha mabaki.
Leo hata huyu hana mkutano na nyinyi. Mimi nataka tufanye mkutano tuelewane.
Sasa inafaa nikubali.
Kuja sasa. Mmemalizana. Mnaweza nijibu tu hata kama hakuna mtu. Tumeamua aje?
So mi naona kama solution hiyo, wacha iwe hivyo tu. Sasa hatuwezi endelea kuumia in the name of kuhold tu nini yake. Wacha tu, bora tu mzazi wangu arudi vizuri, arudi normal. Mi niko tu radhi
Na kwa nini mmestuka?
amani yake.
Kati yenu nani alifanya vile?
Ndio mi hata sana kitu ya kwanza hata nashtuka kwanza vile mzee nimempata ile hali yenye ako mpaka sielewi saa, alafu vile mnasema vile Bi Naomi pale amesema eti boma imezungukwa na vitu tofauti tofauti, vitu weird weird.
Ni mzee, ni mzee, ni babako.
Sasa ndio nashtuka sababu mimi sikumjua kwa hii hali.
Yeah.
Hiyo miaka yote ameniraise.
Huku unajua.
Nashangaa sana mkisema mmeingia mkasikia kuna nguvu fulani kwa boma, nguvu yenye hata mimi mwenyewe sijai experience, sijui sasa mpaka nashangaa, lakini kama
Kuja niwaonyeshe kitu. Kuja hapa. Kuja, tembeeni. Tembea. Usiogope.
mambo gani hiyo?
Hapa imechimbwa saa hii. Hapa imechimbwa saa hii. Saa hii. Kuna vitu zilitoka hapa. Babako ameficha. Hapa hivi. Sawa sawa?
Daddy naye anajua hizi.
Hiyo kwangu ni mshtuko kabisa.
Hapa hivi. Oh, kwa hivyo wewe peke yako ndio ulikuwa unajua. Hata yeye anajua. Sio huyu peke yake anajua. Haya, kuja. Kuja.
Mambo gani? Na mbona ulikuwa unaniambia vitu kama hizi kwa boma na kama ulikuwa unajua.
Babe, we relax. Mi sikuwa najua kama kuna vitu kwa boma.
Haya. Unaweza jua hii ni nini? Hii ni nini?
Naona sijui, naona pini mbili
Na hii.
na hiyo kitu ya red, sijui sielewi.
Si ndio? Ya red. Inakuanga sijui wanawake wanaita ribbon ama nini. Na hizi
Hizi naona mifupa hapo hivyo.
mifupa, si ndio?
Sielewi ni mifupa za sijui ni za kuku, sijui ni za nini.
Hatuwezi jua ni saa kuku ama ni saa nini. Lakini ni vitu, si ndio?
Lakini unaona ni mguu wa kuku.
Sawa sawa. Haya, unaona hizi ndio zimechukua ile miguu. Unaona ule uchungu ule mama alikuwa analia, ndio hii. Na unajua nataka nikushangaze, hata huyu anajua ni nini inaendelea.
Huyu mke wangu.
Babe, usiamini huyu babe.
Huyu anajua.
Huyu mtu ni
Huyu anajua.
Sasa kwani
mchawi.
Anajua.
Ajui, anatanganya.
sasa mbona imefika mahali mimi ni kama ndio sielewi nini inaendelea hapa hivi.
Anajua hakuna kitu ajui.
Usiamini huyu, kwani babe uniamini?
Hata Osoro anajua kujifanya bro.
Si unaniamini?
Hata huyo anajua.
Umesema huyu ajui?
Anajua juu wakati nilianguka alisema it's done.
You know whatever
Wakati nilianguka
Nashangaa.
Hebu nikuulize hivi, ile simu ambao ulikuwa unaongea kwa video call ukiwa kwa nyumba, huyu akajaribu kukuuliza ni nini, ulipomuona ukaweka simu chini, then huyu akaanguka chini, alafu ukarudi ukamjibu it's done.
alisema it's done.
Ulikuwa unajibu nani?
Ishakuwa.
Ni baba yako ama ni huyu?
Sasa hapo sijui sababu kwa simu tulikuwa tunaongea na huyu.
Na huyu.
Haya basi.
Alafu sasa huyu atakosaje kujua kuwa nini huyu ako hivi?
But zaidi ya hapo sasa
Bwana Osoro, unataka kuniambia unajua the innermost of this lady, huyu ambaye umeshika mkono?
Oh, namjua lakini Namjua.
Unamjua? Oh, sawa sawa. Haya. Sasa mzee, we mwenyewe umesikia vile umesikia. Hawa wako tayari ni wahudumie,
Uko tayari kufanya nini?
kazi ifanyike. Kwa ufupi, Naomi, unadai pesa ngapi hii boma? Yote. Hiyo yenye umeongea hiyo 7 point what? Ni ya hii nyumba.
Hii yote hii hapa ni 10 M.
Sikiza.
10M. Kuna 6M zenye ziko kwa account na kuna ploti mbili na kuna ile nyumba tulikuwa tunajenga.
Tulia hapo mwanzo. Kuna kitu sijaelewa. Unadai 6M,
Plus hii 10, hiyo ni 16.
kuna hii 10, kuna pesa ngapi iko kwa account?
Yenye iko kwa account ni 6M.
6M. Osoro, njoo hapa. Kuja na bibi yako. Huyo sasa ndio unapenda. Lakini upendo baadaye utakuwa maziwa lala. Umesema huyu dada anasema kuna 6M yenye iko kwa account. Ni uongo ama ni ukweli?
Hiyo ni ukweli.
Ni ukweli. Hizi pesa ni za nani? Mbele ya bibi yako na bibi ambaye umemwacha.
Hizo zenye ziko kwa account hizo ni zake hizo.
Ni zake. Umesikia? Hii furaha yenye ulikuwa unafurahia, umepata baby boy. Unaona sasa?
Hana kakitu.
Umesikia pesa, pesa, pesa ni ya huyu. So hii pesa ikitoka bado utaendelea kupenda Osoro.
Hebu wewe endelea kufanya chenye unafanya.
Pesa hakuna mama.
Hii pesa ikitoka utaendelea kupenda huyu.
Hakuna kwenda out. Hakuna pesa.
Iko.
Pesa yangu inarudi yote.
Hii upendo itaendelea.
Si nampenda.
Kuna kitu kingine.
Na nyumba ulikuwa unataka ni yangu.
Haya, Osoro. Unajua huyu ndiye aliweka huyu kwa wheelchair. Sasa generally waja nikwambie, aliyeweka huyu kwa wheelchair ni huyu. Unafeel aje? Kama ingekuwa ni dadako amewekwa kwa wheelchair.
Kusema kweli mimi hiyo maneno naisikia kwa saizi na sijui.
Okay, saa hii nimekueleza huyu ndiye aliyeweka huyu kwa wheelchair.
Wewe unajuaje kama ni mimi nilimuweka?
Unafeel aje? Unataka nikwambie vile najua? Uko tayari? Mwanzo angalia yule mzee vile anakaa. Mwangalie, angalia hiyo shati yenye amevaa. Osoro, angalia huyo mzee vile anakaa.
Na kama ni uchawi yako tu umeongeza ndio
Nimemuona.
Umetoka kutuambia
Si ni huu uchawi wangu.
ukafanya hivyo.
hapa, umetoka kutuambia babu yako ni mkali hapa sahi.
Wewe umefanya tu uchawi wako. Umeleta mchawi wenu, mchawi kutoka huko sijui Kitui ama wapi.
Sasa si ni wachawi wawili wamekutana basi.
Na yake iko juu
Umeleta mchawi wenu kutoka huko
Osoro,
ya yangu.
Kitui.
Sasa nashangaa.
jibu, uko tayari nikuonyeshe huyu ndiye aliyesababisha?
Kusema kweli mimi sasa niko sijielewi sasa.
Jielewe baba, ujue ukweli. Jua ukweli, sikutaki tena.
Pesa zako zinarudi lini? Muulize.
Pesa zangu niambie unazirudisha lini? Hapa ni muame. Hii boma ni yangu.
Mimi sasa kusema kama shida ni hiyo, nitakurudishia pesa zako.
Muame kwa hii nyumba na pesa yangu nipe.
Ndio pia mimi nibaki happiness, babangu arudi vizuri. Kama shida ni hiyo pesa,
Pesa yangu.
hiyo utapata.
Na nyumba na kila kitu, hizo document zote zenye uliiba nataka zirudishwe na
Na nyumba?
Mimi hakuna kuiba niliiba.
hizo document.
Gharama ya harusi.
Nyumba hiyo nayo tulitoa 50-50.
Yes.
Yeye mwenyewe anaweza kuambia. Anaweza kuambia hiyo.
Mimi pesa nilikuwa natumia dada yangu. So we ulisema tu na kinywa chako utarudisha 50. Nipe hiyo 250. 250 100.
Harusi ilichukua 500.
500.
Osoro,
Niko radhi nimrudishie kama mambo ni hivi.
unajua kuna kitu ambao nimegundua, mawazo ya huyu kijana imechukuliwa na huyu. Bwana Osoro, punishment yako nimereduce kwa sababu ya fimbo ya Musa. Punishment ya huyu nimereduce, nimeidouble kwa huyu.
Amen.
Hakuna kitu itafanyika kwangu. Hakuna kitu.
Osoro, endelea kuongea ukweli.
I think zaidi hapo vile umeniuliza ukweli wa mambo ni vile nimekujibu vile umeniuliza. So zaidi hapo sidhani kama kuna jambo la kuongezea.
Ah, sawa. Niache na huyu dada tuongee. Dada, njoo tufanye mazungumzo. Mi naitwa Dr. Ondigo. Na kazi yangu huwa sipendi kuitangaza.
Na ukweli ni kuwa unajua ni kitu gani umefanyia huyo msichana.
Sasa mimi si nilikuwa nafanya juu ya mali. Wewe mbona unakuja kunianika hapa?
Ah, sasa kuja tukaa hapa tuelezane.
Wewe mbona unanianika? Unataka niachwe?
Lakini si ukweli ni kuwa huyu kijana unampenda kwa sababu ya pesa.
Lakini sasa unakuja kusema mbele yake kwa nini? Naona sasa anachukuliwa kila kitu.
Ni pesa ngapi imetumika kufanya huyo dada hivyo?
Nilitumia 1.2.
1.2. Ni pesa ngapi yako kando na Osoro yako yenye uko nayo saa hii, pesa yako yako binafsi, pesa yako yenye umejitengea
Pesa yangu yenye nimeinvest kutoka kwake ama yangu.
hiyo yenye umeinvest kutoka kwake, hiyo ndio yako, ndio pesa yako.
Oh. Niko na ploti mbili sahii inaendelea kujengwa. Niko na moja iko Lavington, najenga apartment, na niko na ingine Kileleshwa inaendelea kujengwa. Alafu kwa akaunti yangu niko na kitu kama 5.8. Alafu niko na boutiques, niko na biashara.
So ulikuwa unatumia tu Osoro kama daraja upate pesa.
Yeah. Lakini sasa unakuja kunianika kwa nini?
Na mbona unatarajia kumwacha?
Lakini sasa akibaki bure nafanya nini na yeye? Mi siwezi lisha mwanaume. Mi siwezi lisha mwanaume.
Huwezi lisha mwanaume.
Siwezi lisha mwanaume.
Kwa hivyo kwa hii pesa yote, hii yako yote hii. Hii tuseme hii pesa yote umechuna kutoka kwa Osoro.
Na Osoro mwenyewe hata hana kitu. Sasa nafikiria nimeinvest. Hiyo nimeinvest kwa jina yangu ni yangu. Ye kama ananyang'anywa vitu na huyo Cocomelon wake wanapaki hivyo. Mimi siwezi kaa na mtu mwenye hana pesa.
Na kwa nini uliamua kumweka kwa wheelchair? Si ungechukua pesa umwache tu.
Sasa si unajua angekuwa na nguvu. Lakini akikuwa hapo hivyo unaona Osoro alimwacha juu ako kwa wheelchair.
Na sasa daktari akikwambia leo kuna siku utakalia hiyo wheelchair, unafeel aje? Ama utajisikia aje nikikwambia kuna siku utakuja kukalia hiyo wheelchair, utajisikia aje?
Siwezi kubali kukalia wheelchair. Siwezi juu vitu zangu mingi zitasimama, siwezi.
Na basi si uende uachilie hizo vitu huyu mama apone atoke kwa wheelchair.
Nikishamwachilia alafu Osoro si ameshakubali kumrudishia vitu zake. Mimi sina shida, naweza mwachilia na nitaenda.
Bwana Osoro,
Naam daktari.
mzee amekueleza vile anasikia?
Ndio amenieleza, lakini sasa pia anasema ako radhi tumrudishie mali yake, sababu